Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo tunaendelea kujiuzana kwenye kile ambacho kinaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Cha msingi na cha muhimu ni wewe ambaye unatufuatilia uendelee kuhabarika kwa habari mbalimbali. Kubwa zaidi, PUTIN anasema mgogoro wa Palestina umefikia kiwango cha maafa ya binadamu. Rais wa Russia amesema mzozo wa muda mrefu katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu umefikia hali ya maafa halisi ya binadamu. Rais wa Russia Vladimir PUTIN amesema jioni ya Jumatatu kwamba uhusiano wa kimataifa uko katika wakati mgumu sana, ambapo migogoro ya kisiasa na kiuchumi imeongezeka duniani. PUTIN pia ameongeza kuwa Russia iko tayari kushirikiana kwa karibu na nchi zote marafiki kutatua matatizo muhimu ya kikanda na kimataifa. Hivi karibuni katika ujumbe wake kwa mnasaba wa siku ya kimataifa ya mshikamano na watu wa Palestina, Rais wa Russia alieleza kuwa kuundwa kwa taifa huru la Palestina kwa kuzingatia mipaka ya mwaka 1967 ni moja masharti makuu ya kuanzisha amani ya kudumu na ya kiadilifu kati ya Palestina na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Hapo awali, Dmitry Chumakov, naibu mwakilishi wa Russia katika Umoja wa Mataifa, alivitaja vita vya Gaza kuwa ni mgogoro wa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa na kusema kuwa hatari ya kupanuka kwake inatishia eneo lote la Asia Magharibi. Ndege za vita, mizinga na askari wa nchi kavu wa jeshi la Kizayuni wanaendelea kuyashambulia maeneo ya kusini mwa Gaza, hususan Khan Yunis kwa mabomu ya phosphorus. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya Palestina, idadi ya mashahidi wa Kipalestina tangu kuanza kwa vita vya kimbunga cha Al-Aqsa Oktoba 7 imefikia 15,899 na wengine 42,000 wamejeruhiwa. Zaidi ya nusu ya waliouawa ni wanawake na watoto wadogo. Sasa twende tukatizame kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. ZELENSKY kuwahutubia maseneta wa Marekani kwa msaada zaidi. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY anatarajiwa hii leo kutoa hotuba kwa njia ya video mbele ya maseneta wa Marekani kwa kuhimiza msaada zaidi. Hotuba hiyo ataitoa katika mkutano wa kulihimiza baraza la Congress kuidhinisha mpango wa karibu dola bilioni 106 kwa ajili ya vita vya Ukraine. Israeli na mahitaji mengine ya kiusalama. Ikulu ya White House imesema inakaribia kukosa pesa za kusaidia Ukraine ikiwa hatua ya haraka haitachukuliwa na kwamba hilo litainufaisha Urusi katika uvamizi wake nchini humo. Katika barua kwa spika wa bunge hapo jana, mkurugenzi wa bajeti wa Rais Joe Biden, Shalanda Young, amesema muda unayoyoma kuisaidia Ukraine. Hayo yakijiri, Urusi imeendeleza mashambulizi yake sehemu mbalimbali nchini Ukraine, hasa katika mji wa Avdiivka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kuna taarifa nimeipata kutoka ikulu ya Urusi, Kremlin, ambayo imetangaza kwamba Rais Vladimir PUTIN anakwenda nchini Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu siku ya Jumatano. Na ikulu ya Urusi imetangaza kwamba kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Jumanne na msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov, ziara hiyo inalenga kuimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo na Urusi pamoja na kuzungumzia kuhusu nishati na masuala ya siasa za kikanda ikiwemo mgogoro kati ya Israeli na kundi la wanamgambo la Hamas na siasa za kimataifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi. Kwingineko, Ukraini haipaswi kutarajia pesa zozote za bure kutoka kwa Marekani mnamo 2024, kwani itaweza tu kupata mikopo. Alexei Goncharenko, mjumbe wa Verkhovna Rada ya Ukraine au bunge ambaye aliwekwa kwenye orodha ya Urusi ya magaidi na watu wenye misimamo mikali, anasema kuhusu pesa, inaonekana hii itakuwa awamu ya mwisho ya usaidizi wa kifedha kwa Ukraine kutoka Marekani. Hatuwezi kutegemea pesa mwaka wa 2024. Uwezekano mkubwa zaidi tutaendelea na muundo wa ushirikiano unaotegemea mkopo. Tunaweza hesabu mikopo, usaidizi wa bure umekataliwa, aliandika kwenye chaneli yake Telegram. Kulingana na Goncharenko, hakuna mafanikio yoyote kuhusu Ukraine yanaweza kutarajiwa mwaka ujao. Anasema kinachopaswa kueleweka kuhusu rais wa Marekani Joe Biden, ambaye alingoja miaka 50 kuwa rais kabla ya kuchukua madaraka, ni kwamba yeye si mtu wa kuchukua hatua madhubuti au kuchukua hatua kali. Kanuni yake kuu ni usidhuru, alieleza. Utawala wa Marekani, kwa maneno yake, huenda ukazingatia ajenda yake ya ndani katika mwaka ujao. Kwa White House ni muhimu kwamba Ukraine imesalia na hii tayari ni ushindi. Na kisha wataelekeza mawazo yao kwenye wimbo wa ndani, na wakati wa kampeni ya uchaguzi tahadhari itaelekezwa kwa uchumi, huduma za afya na wapiga kura. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller alisema mnamo Disemba 4 kwamba utawala wa Marekani umetumia asilimia 97 ya fedha zilizoidhinishwa na bunge Zilizotengwa kwa ajili ya usaidizi kwa Ukraine. Siku hiyo hiyo, Shalanda Young, mkurugenzi wa ofisi ya usimamizi na bajeti katika utawala wa Biden, alitoa barua kwa uongozi wa Congress akionya kwamba Marekani itakosa rasilimali za kusaidia Ukraine ifikapo mwisho wa mwaka ikiwa wabunge watageuka chini ya rasimu ya fedha ya utawala. Mnamo Oktoba, serikali ya Amerika iliuliza Congress kutenga fedha za ziada za bajeti kwa mwaka wa fedha wa 2024 ambapo ulianza nchini Marekani mnamo Oktoba 1 kwa msaada kwa Israeli na Ukraine na pia kudhibiti Uchina na Urusi katika eneo la Asia Pacific. Kwa ujumla, Marekani inapanga kutumia karibu dola bilioni 106 kwa madhumuni haya. Warepublican kadhaa wa bunge na Senate wamezungumza dhidi ya kuendelea kutoa msaada wa kifedha kwa Kiev. Gazeti la Politico limesema siku ya Jumatatu kwamba kura ya Senate kuhusu usaidizi wa Kiev ambayo itapaswa kufanyika tarehe 6 Disemba huenda ikashindwa kutokana na msimamo wa Republican. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Bado tunaendelea kutizama kile ambacho kinaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameelezea matumaini yake kuwa baraza la mawaziri litaweza kuidhinisha bajeti ya 2024 haraka iwezekanavyo ili nchi hiyo iendelee kuwa mshirika wa kimataifa wa kutegemewa na kuendelea kutoa misaada kwa Ukraine. Anasema
Germany will remain a reliable international partner because security in the world is a contribution to our own security as well, especially against the background of the situation in Ukraine.
Anasema Ujerumani itasalia kuwa mshirika wa kimataifa wa kutegemewa kwa sababu usalama duniani ni mchango kwa usalama wetu pia, hasa dhidi ya historia ya hali ya Ukraine. Alinukuliwa akisema na DPA kwamba kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alithibitisha kwamba Berlin haitapunguza uungwaji mkono wake kwa Kiev, lakini kinyume chake. Anasema, "We will provide this support as long as Ukraine needs it." Tutatoa msaada huu mradi tu Ukraine inaohitaji. Serikali ya Ujerumani iko chini ya shinikizo kutokana na uamuzi wa hivi majuzi wa mahakama ya kikatiba ya shirikisho ambayo iliipiga marufuku kutumia euro bilioni 60 kwa miradi ya hali ya hewa na mazingira. Hapo awali pesa hizo zilitengwa ili kukabiliana na janga hilo, lakini serikali ya Scholz ilizihamishia kwa hazina mpya mwishoni mwa 2021. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, inaelezwa kwamba Ukraine inapaswa kukubali ukweli kwamba haitakuwa mwanachama wa NATO mnamo 2024. Mjumbe Verkhovna Alexei Goncharenko anasema
Several sources in Washington have confirmed to me that US Secretary of State Antony Blinken told the Europeans to stop the NATO conversation with Ukraine. There will be no NATO membership. The NATO issues irritates US allies.
Anasema vyanzo kadhaa vya habari mjini Washington vimenithibitishia kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliwaambia wazungu kusitisha mazungumzo ya NATO na Ukraine, hakutakuwa na wanachama wa NATO. Suala la NATO linakera wasomi wa Marekani, mbunge huyo aliandika kwenye Telegram. Goncharenko anadai kuwa Washington imetuma ujumbe wazi kwamba Ukraine haitajiunga na muungano huo punde tu shughuli za kijeshi zitakapokamilika. Kutakuwa na vuguvugu fulani kuelekea wanachama, tunapokea uhuru fulani, hata hivyo hatutapewa wanachama mwaka 2024. Ofisi ya rais ya Kiukraine imekubali ukweli huu. Ukraine ilitangaza zabuni ya haraka ya wanachama wa NATO mnamo Septemba 2022 na ilihakikishiwa katika mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius mnamo 2023 kwamba itakubaliwa katika umoja huo mara itakapotimiza masharti yote yanayohitajika. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema mnamo Novemba 28 kwamba Ukraine itakubaliwa katika muungano wa Atlantic ya Kaskazini kwa wakati ufaao. Hata hivyo, hakubainisha ni lini jambo hili linaweza kutokea. Blinken naye anasema katika mkutano na waandishi wa habari mjini Brussels kufuatia mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO kwamba Ukraine itajiunga na NATO mara tu kutakapokuwa na maridhiano kati ya nchi zote wanachama na masharti yote kutekelezwa. Kiev imetangaza mara kwa mara hamu yake ya kuwa mwanachama kamili wa NATO haraka iwezekanavyo. Vikosi vya jeshi la nchi hiyo vinahamia viwango vya NATO na kuna mipango ya kuamuru maofisa wa jeshi kuwa wanajua Kiingereza vizuri. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova amesisitiza mara kwa mara kwamba msimamo wa Moscow kuhusu wanachama wa NATO kwa Ukraine haujabadilika tangu mwaka 2018 wakati muungano huo uliahidi kuikubali Kiev katika safu yake katika mkutano wa kilele mjini Bucharest.
Moscow inaona hii kuwa tishio kwa usalama wa taifa, ikisema kuwa moja ya malengo ya operesheni yake maalum ya kijeshi ni kuhakikisha kuwa Ukraine inabakia kutoegemea upande wowote. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.